Kama mlivyopata tangazo kwamba tutakuwa na mkutano wa dharura kutokana na swala lililojitokeza hapo jana, lakini wote tunafahamu ni katika kijiji kumekuwa na mgogoro. Familia ilikodishwa shamba lile na vijana walikuwa wanafanya kazi kwenye lile shamba, lakini katika shamba lile ikatokea ugomvi kati ya ile familia ambayo ilikuwa na gombaniana shamba na kijiji pamoja na wale waliopanga kwenye lile shamba. Sasa kesi ilikuwa mahakamani. Mtapewa taarifa vizuri na wajumbe hapo wa serikali ya kijiji nini kilitokea baada ya ule mkutano tuliofanya hapa wa kuadhimia kutaka kuuza shamba, wananchi mkakataa. Mtapewa taarifa vizuri hapa.
Wale watoto walienda pale shambani kwao, wakazikuta ng'ombe zinakula mazao kwenye eneo la shamba lao. Walipomkuta Seti anachunga ng'ombe kwenye mazao, wakamwambia mbona unachungia ng'ombe kwenye mazao? Akawaambia hizo ni nyasi, sio mahindi. Wale watoto wakaingia shambani kuzitoa zile ng'ombe. Kitendo cha kuingia shambani, waliingia shambani kuvamiwa, ndipo ugomvi ulipotokea. Wale watoto tukaenda nao kituoni, wakapewa PF3, wakaenda Ifisi kutibiwa kwa sababu waling'atwa sehemu mbili za mgongoni. Baada ya kutibiwa, wale watoto walifungua kesi. Kumbe naye Subi Seti ameenda kituo kidogo kuchukua RB kwa ajili ya kuwakamata kwamba amevamiwa nyumbani kwake akiwa anafagia. Na Seti akiwa upenuni kwake alisikia mke wake analia. Kuja kufika pale akakuta watoto wanakimbia wale. Kwa hiyo hilo shitaka wale watoto, kama mliona polisi imefika hapa kuja kuwakamata, ndio shitaka walioshtakiwa kwamba aliingia kwenye mji wa mtu wakavamia. Alafu yule mama akakatakata na mapanga, kwa hiyo ana vidonda vya mapanga. Naona. Lakini baada ya kesi hiyo ilipofika mahakamani, kesi ziliendelea, kesi mbili kwa mahakimu tofauti tofauti. Wale watoto wanashtaka lao, naye Subi anashtaka lake kwamba amekatakata na mapanga na wale vijana. Baada ya kuendelea na ile kesi, kwa sababu ilikuwa tarehe 13 ya mwezi wa pili mpaka leo ni mwezi kama na wiki moja. Baada ya kuendelea na kesi, juzi imetoka hukumu, sisi tulikuwepo pale. Baada ya hukumu ile wakasema Seti umefanya makosa ya makusudi, inatakiwa sheria kali ikufuate kulingana na sheria inavyosema, ila tunaomba ujitetee. Seti akajitetea akasema, naomba mnipunguzie adhabu kwa sababu nina mama yangu mgonjwa, nina wajukuu wangu wananitegemea na nina familia nzima inanitegemea. Kwa hiyo hiyo adhabu naomba mnipunguzie. Mahakama ikasema kwa maelezo hayo tunakupunguzia, tunakufunga miezi 6 kifungo cha nje. Basi juzi ile mimi nilikuwa na dharura kidogo jana, nikamwambia mwenyekiti wa kijiji kwamba sitaweza kufika mahakamani, naomba mshuke mahakamani. Lakini kilichotokea jana, yani kesi ile ile, muda ule ule, siku ile ile, wameibadilisha ile kesi ya kwa Subi. Wanadai wale watoto wamefanya makosa kumvamia Subi nyumbani kwake, hakuna mzamana, inatakiwa wafungwe miezi 6. Kwa hiyo wale watoto wapo kule ndani miezi 6 wamefungwa. Lakini tumesema kwa sababu kijiji kiliamua kwamba tuweke ulinzi kwenye eneo la kijiji, na wale watoto walikuwa kama ni walinzi kwenye eneo la kijiji. Kwa hiyo ili swala tulipeleke kwenye kijiji ili tuazimie, tunaazimia kitu gani? Watoto wetu tumewafunga, wapo ndani, kwa sababu lile eneo ni letu na sisi ndio tuliowakodishia. Tunaomba maamuzi yenu yawe mazuri, ila mahakamani hatujatendewa haki kwa sababu tuliambiwa zitafungwa hela, na sasa tumeamini kwamba hela kweli zinafungwa.
Hakuna ambaye atakufa hapa duniani, wote utakufa, tutakwenda. Hata kama vinaendelea vya adui, endelea kuliletea uadui. Kama utanigonga na magari, endelea kunigonga. Ukinigonga nao utafuata, utakufa tu. Mambo ya kuogopana sio sahihi, sio sahihi. Naomba kama upo hapa mwana Izumbwe ambaye hutaki maendeleo yaendelee na wewe uko upande ule mwingine, naomba.
Naomba, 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 naomba kuanzia leo, naomba temea mate chini. Kama upo machawa ambayo yapo anataka kuharibu kijiji, naomba, naomba, naomba sana, naomba acha kuanzia leo. Yale magenge mnaopenda tu 200, ukipata kikupa ka 10,000 unasema sawa nimepata. Acha, hiyo ni laana.
Kwa majina naitwa Erebia Sonesia Tweve. Kwa kweli Seti anatusumbua sana. Kijiji kizima mtu mmoja atusumbue, lakini ni kwa nini? Tufanye kama vile tulivyofanya kwa Agustino. Tuliandamana mpaka kule tukaenda kufanyikisha zoezi letu, tukamtoa nani? Agustino. Hata watoto pia hao wawili wametoka matumboni mwetu. Tuende tuwatoe, tuandamane. Wakina mama, jambo limetuumiza, saa tatu tumeona tumepigwa, kwa hiyo tumeumia sana, ndio maana tumefika hapa. Tumeacha kazi zetu kwa ajili ya mtu mmoja. Twende akina mama tushikamane.
Mimi kwa majina naitwa Elia Watson Mwaigombe. Kwanza ni washukuru ndugu zetu hawa, ni ndugu zetu tumekuwa nao, wengine ni wazee wetu, sijui ni kaka zetu, sasa wamekuwa na hera. Kama umekuwa na hera, lazima utengeneze undugu mzuri na marafiki zako au na jamii. Lakini kama una hera, unasema wewe una hera, unatukana wananchi wenzio au unatukana kijiji au unatukana serikali, kama una hera, sidhani kama hizo hela zitakuwa zina faida kwako. Tunawaambia ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, hata kama watatuchukia labda, huenda. Mimi nawaambia ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni wadogo zetu, ni baba zetu. Lazima tuwe na busara. Wewe huwezi kuwa na kiburi kwamba eti wewe ujione wewe ni nani, wewe ni Mungu. Eh? Pesa ambazo zipo zinatafutwa. Unakuja unatukana kijiji, unasema mimi nina hela, nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Kweli tunashukuru, lakini tuwaambie kwamba sio vizuri wanavyovifanya. Tunawaambia watusikie, wanavyovifanya sio vizuri. Ni maendeleo ya kwao na familia yao na jamii kwa ujumla. Lakini kama wenyewe wanasema sisi tuna hela tunaweza tukafanya kitu chochote, sio? Tunaomba wakumbuke kwamba wanavyofanya sio vizuri. Watumie pesa zao vizuri, watumie pesa zao kwa haki, sio kumnyanyasa mtu mwingine. Tunawaomba, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni wadogo zetu. Tunawaomba, tunashukuru.
Kwa jina naitwa Ezekia Wilson Kaboneka. Wanaizumbwe kwa ujumla niseme pole wote. Hiki ni kilio chetu wote. Wanyakyusa wanasema mwana wa nino jope wako. Wenyewe kumtumbukiza mtoto wa mwenzao ndani, wenyewe kwao ni furaha. Lakini ni majonzi makubwa tulio nayo. Kwa kweli haya majaribu tumuombe Mungu aingilie kati. Hii ni shida kwa kweli. Tumetoka mbali na matatizo haya. Ndugu mwandishi wa habari, kama kuna eneo lingine ambalo tunaweza kujinusuru sisi wana Izumbwe, ni afadhali tutafutie eneo lingine ambalo tunaweza tukajinusuru. Tunaona Majaliwa yupo anakomboa watu, huyu nani Mwigulu Nchemba. Ni afadhali tuhame maeneo haya. Tuhame kwa sababu gani? Yawezekana ametawala maeneo haya na hela zake hizo. Hebu tusogee mbele kidogo. Yawezekana huyu mtu atatusumbua kwa siku nyingi sana. Tumetoka naye mbali, ndugu mwandishi wa habari, siku nyingi, sio leo. Sasa leo watoto malaika, watoto wa Mungu hawana kosa lolote, wamefungwa, wako ndani. Yeye amezaa watoto, watoto hawajazaa bado hata mtoto mmoja. Hivi anawatakia nini jamani? Tunafika sehemu tunashindwa hata la kusema. Tunaomba mwandishi habari, angalia mwenyekiti ameshindwa hata kusema, amejaribiwa kwenye eneo lake hili. Maana ameanza na matatizo haya tangia uongozi wake. Anashindwa sasa ayatatulie wapi, ayamalizie wapi. Ingekuwa Mungu yuko karibu tungemteremsha ajibu amalize haya mashtaka.
Najua hapa hakuna haki ndugu zangu, haki haipo. Angalia hela zimetawala sasa.
Kwa jina naitwa Sudi Ismaili Mwasika, mkazi wa Izumbwe, kitongoji cha Itara, ni mke wa Seti.
Lakini tunaona mkutano ulivyoweza kufanyika siku ya leo. Mambo mengi yameweza kuzungumzwa hasa juu yenu. Sasa mama, nilitamani kufahamu kidogo kuhusiana na mambo yaliyoweza kuzungumzwa kwenye mkutano, kwa maana kwamba mambo yako mengi, labda pengine sasa kwa sababu nyinyi ndio mliozungumziwa pamoja na mume wako, unaweza ukatupa ukweli kidogo ili tuweze kufahamu.
Mkutano umefanyika, ni kweli nimeusikiliza, watu wana kero, wanatufukuza kwenye mkutano kwa sisi tusihusike kwenye mkutano, lakini hili swala lilikuwa kwenye mahakamani. Hiyo mahakamani tumehukumiana kweli, watoto walikuja walinipiga, ikamua mahakama kuwa wale watoto wafungwe miezi 6, na ikamua mahakama kesi waliotushtaki mimi na Seti, iliamua mahakama kwa Seti awe kifungo cha nje miezi 6, na mimi nikaachiwa huru kufuatana kwamba Seti alikuwa anatoa maamuzi ya kuni nani mimi wakati nimevamiwa, akaja Seti kufanya nini? Kunisaidia kwamba mimi wasiniumize wale watoto. Lakini maamuzi ilitolewa mahakamani, lakini kwenye mkutano huu nimeshangaa watu wanasema pesa zinazofungwa, lakini wakati ni maamuzi ya mahakama. Mimi nilipigwa, nilivyopigwa nikaenda nikatibiwa, nikachukua nikapewa na PF na ninayo mpaka saizi, na bado naendelea kupata dawa. Sijamaliza zile dawa kuendelea kumeza katika matibabu niendelea kutibiwa.
Lakini kuhusiana na shamba sasa, ukweli upoje? Kwa sababu inasemekana kwamba sasa mzee alipeleka mifugo pale shambani,
Ili tatizo la shamba lilikuwepo na mpaka saizi nina imani bado lipo. Lakini kuhusu mifugo haikuweza kukamatwa mifugo. Ndio maana hata kwenye baraza la mwanzo tulidai kama mnasema mmekamata ng'ombe walikuwa wanakula, mngewaleta hapa mahakamani. Lakini sisi hakuna ng'ombe ambaye tunaye ambao wanaweza kuingia shambani kula mazao. Kama mmewakuta, si mngewaleta mahakamani? Ng'ombe sisi hatuna ng'ombe ambao waliingia kwenye shamba kuvamia hilo shamba lao.
na sasa mgogoro wa ardhi pengine labda upoje?
Mgogoro wa ardhi lile ni shamba letu ambalo Chuachua aliwahi kufika, alifika pale, alitoa maamuzi na shamba lile ni nyumbani, tumezaliwa pale bwanangu, tumezeekea hapo mpaka saizi, toka mwaka 90 na ngapi hiyo tuko pale. Lakini mwenyekiti aliyekuja saizi 2020 ndio ameanza kulidai hilo shamba kuwa nimepeleleza ni shamba la kijiji. Lakini wenyekiti wote waliokuwepo toka mwanzo hawakuwahi kusema kwamba shamba la kijiji. Na baba yetu amekufa 2019, shamba ameanza kudai mwenyekiti ambaye ni Yosia Jubeki ameanza kudai 2020. Na mpaka limepelekea kuleta migogoro kama hii, tunafukuza kwenye kijiji kuwa tuondoke, sisi si wa Tanzania, mara tuhame. Tumebaki kutishiwa kwamba kwenye misiba tusishiriki, na sisi tukifiwa hawaji kwa hata kutusalimia, wamesema wasitusalimie. Na kati ile ni shamba letu. Na Chuachua alitoa maamuzi, alisema sio vyema mwananchi mkanyang'anya, serikali kanyang'anya kwa mwananchi kunyang'anya eka moja. Lakini bado wao wanang'ang'ania kwamba ni shamba la kwao. Shamba ni la kwetu. Hiyo eka moja. Na kama wanadai kwamba hilo shamba wanang'ang'ania kama ni la serikali, basi wangemtafuta mwanasheria wa serikali ndio tusimame naye. Lakini imeonekana mwananchi kwa mwananchi wanadaiana. Na mwenyekiti wa kijiji hajawahi simama na sisi kwamba kasimama na sisi, anakataa kusimama mahakamani. Hukumu iliyotolewa haina kifungu cha sheria wala, ndio lilileta mgogoro mpaka wanatufukuza kwenye kijiji hiki kwa sisi wametutenga tusishiriki hata kwenye mikutano, hata kwenye misiba yetu tukifiwa hawatakuja, kisa ni shamba hekari moja. Ndio limeletea migogoro hiyo.
Na tumesikia pale kwamba wanasema kwamba hao watu walioko ndani waliwakodishia hilo shamba, labda pengine linamilikiwa na nani mpaka sasa hivi, na ilikuwaje mpaka wakiwa serikali ya kijiji ikikodisha?
Serikali ya kijiji imetumia ni ubabe kukodisha yale mashamba, lakini kiujumla haina kibali cha kukodishia, kwamba labda kibali cha kutoka mahakamani wanacho na kibali cha mkuu wa wilaya walipewa kwamba msisogee penye eneo lile la Seti. Si vyema kwamba kijiji kikafanya nini, kikanyang'anya heka moja kwa mwananchi. Walishakatazwa, hata mahakamani hawajapewa kibali. Niliwaomba sana kwa mkuu, kwa mpelelezi ambaye anaitwa nani, Gervas, alisema leteni kielelezo ambacho mahakama iliwaruhusu kuwa lile shamba lenu, lakini hawakuleta vielelezo. Na mpaka saa hizi tunadai kwamba kama mlishinda mahakamani, basi leteni vielelezo wasomee wananchi wajue kwamba mlishinda kwa kipengele, kwa kifungu namba ngapi.
Ili tujue kwamba mlishinda, lakini hawatoi vielelezo. Sisi kwa Gerefas tuitoe vielelezo ambavyo hukumu ile ipo ambayo haijawapa ushindi, hakuna tuliyesimama nayo. Mwenyekiti
Lakini mpaka sasa hivi hiyo ardhi inatumika kwa shughuli gani?
waliamua kutoa kahawa kuzikata, wanawakodisha watu, wanapanda mali zetu, wanapanda na mahindi. Ila kahawa zetu walikata 2023, waliingia na watu 100 wakazikata zile kahawa. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 27 waliingia kuzikata kahawa, wakasema tunafanya usafi, wakazitoa wao wanapanda maharage na mahindi. Tunashindwa sisi kwamba tukimbilie wapi.
Labda pengine sasa, ili swala la mwisho, baada ya maamuzi ya mkutano wa leo, wewe unadhani ni kitu gani ambacho unafikiria na unaweza ukazungumza hapa?
Naomba wananchi wenzangu wanitambue hivyo kwamba mimi ninanyang'anywa hekari moja, lakini wananchi wa hapa wanadai ni heka yao na hawajawahi panda, hawajaifanya nini, ila wanang'ang'ania kwamba lile shamba ni la kwao, hekari hii moja, na kunifukuza kwamba mimi nisiwepo kwenye mikutano wala nihame mara nifanye nini. Ndio hilo Watanzania wenzangu, naomba wanisikilize. Hekari moja hiyo mwenyekiti anang'ang'ania, na hiyo hekari moja ambayo ni mkuu wa wilaya alikuja hata kuja kudhibitisha kwamba si vyema wakang'ang'ania. Kwa mkutano wa leo umeleta tafadhali sana ya kwamba watu wanajisema vibaya kwamba ni pesa wamefungwa, wakati kufungwa kwa wale watoto ni sheria ambao walinivamia mwilini kunipiga, walinijeruhi mpaka sasa hivi bado naendelea kutumia dawa. Lakini wao wanasema ni pesa zimefungwa, wakati wale watoto wamefika pale wameshindwa hata kujieleza. Wanakubali kweli tulimpiga huyu mama. Ningeomba Mama Samia anisikilize. Ningeomba wakuu wengine, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wanisikilize. Kama vile nilivyoenda mara ya kwanza kuomba nikapewa kibali, lakini bado nanyanyasika. Naomba Mama Samia anisaidie katika hili kwa ajili ya heka moja hiyo. Mawaziri wote wanisikilize, naomba wanisaidie. Hiyo ni heka moja ambayo mimi nilikuwa nasomeshea watoto, nalishia hapo. Lakini imefika wakati kijiji chenye watu 2000 kinang'ang'ania heka moja. Naomba wanisaidie katika hili. Na mpaka imepelekea wanataka kuniua kwa ajili ya heka hiyo moja.